Hichi ambacho kimefanyika leo kina impact gani kwenye biashara?
Sasa unajua hauwezi kufanya biashara bila watu. Wanasema ili ufanye biashara lazima uwe na mtaji, ardhi na rasilimali watu. Kwa hiyo wakati mwingine hawa wana kazi ya kuifanya biashara ikue. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tuko pamoja na uzuri wake sherehe waliandaa wenyewe. Kwa hiyo waliniita wakaniambia, bwana, tunataka ututafutie mgeni rasmi. Nikamtafuta rafiki yangu Frank Mtei. Kwa hiyo nadhani sio jambo baya na limetukutanisha kwa pamoja.
Wakati unatoa speech yako pale, nilikuwa nikusikiliza kwa makini. Kuna sehemu ulikuwa unasema kama taasisi basi haiwezi kujiongoza yenyewe, basi tuifunge na nini. Nataka kufahamu ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike ili taasisi isimame au kampuni zidi kwenda mbele.
Uaminifu kwa watu wote, yani uaminifu kwa mwajiri na waajiriwa. Kwa sababu mwajiri hashiki pesa, hahudumii wateja. Kwa hiyo kama watu hawa ambao wanahudumia wateja na kufanya operations za kila siku sio waaminifu, kampuni haiwezi kwenda. Kutakuwa na hasara ndogo ndogo, matokeo yake utaanza kupunguza watu. Hatua ya kwanza nayoionaga kampuni kuanza kushuka ni mnaona kwamba watu wafanyakazi wamekuwa mzigo. Kwa hiyo unawaita viongozi wanakwambia tupunguze. Lakini hawapunguzani wao. Wanaanza kupunguza huku chini. Sasa mimi hilo nilikataa. Nimesema tukitaka kupunguza tufanye kwa usawa. Wakiwa wanne hapa, wanne hapa, wanne huku. Baada ya kusema vile, unaanza kuona kwamba watu wanabadilika, wanaanza matokeo yanaanza kuwa chanya.
Umegawa zawadi kwa wafanyikazi bora na baadhi ya zawadi kwa wale ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye kampuni. Unafikiri hiyo haileti sintofahamu yoyote kwa wafanyakazi wengine pengine?
Nimeiona leo. Siku hizi kama inaita sintofahamu. Lakini mimi nimetoa miongoni mwao. Sikutoa zawadi kwa rafiki yangu wala ndugu zangu, nimetoa zawadi kwa mfanyakazi. Yaani ukubali ukatae, mfanyakazi bora ataonekana. Mfanyakazi bora anafanya kutoka moyoni. Sio anafanya ili aonekane na meneja au mkurugenzi au rafiki za mkurugenzi. Kwa hiyo anaonekana na anachaguliwa mtu. Kwa mfano huyu aliyepewa leo niliyempa pikipiki, yeye ni yuko upande wa ufuaji huko. Kwa hiyo watu walitarajia labda ni wale wanayefanya service au wanayefanya uhasibu, lakini anaonekana, mfanyakazi bora anaonekana. Au zawadi ya mtu aliyekaa muda mrefu, hiyo inaonekana. Yaani huwezi kusema mtu alianza miaka mitatu minne akapata muda mrefu wakati kuna mtu wa miaka 17. Kwa hiyo vitu viko rahisi sana. Ingawa sasa miongoni mwao, unajua kwenye kundi kila watu wana tabia zao. Nilianza naye kazi yeye akiwa tayari ana mtaji wake, mimi nikiwa kama msimamizi wa mabasi na watu wengi wananiitaga kondakta mkuu. Lakini baadaye katika kufanya kazi nilipata kipato, nikapata hela, nikajenga hoteli ya kwanza ilikuwa inaitwa Royal, ambayo sasa hivi inaitwa Munich. Pale ndio nilijifunza kwamba huyu sio mtu wa utani. Niliyumba. Nilikuwa napenda starehe, napenda nini. Kwa hiyo nikayumba, ikafikia hatua benki inataka kuuza. Kwa hiyo nilienda kwake mara mbili tatu, aligoma kabisa kutoa pesa. Yeye aliniambia yeye ni nyani, nyani toto linajishikiza. Nyani ya bebi mtoto.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo baada ya pale nikafanya mipango, ile hoteli iliuzwa kweli, lakini at least nilipata hela fulani nikajipanga upya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana utani kabisa kwenye masuala ya wewe kama unachezea kile ulicho nacho.